Tunabuni vyanzo mbalimbali vya mapato kwa ajili ya kuiendesha Simba Sports Club. Kwa hiyo hii ya Simba Bando na Simba Mastori ni moja kati ya ubunifu ambao umefanywa na management kwa ajili ya kuwafikia wanasimba wengi zaidi na waweze kuichangia klabu yao, lakini sio tu kuchangia, na wenyewe kupata faida mbalimbali, kwa maana kwamba watapata mastori. Tunaposema mastori ni kwamba wapo watu mbalimbali ambao wamehojiwa, wamezungumzia historia ya Simba, wamezungumzia historia zao, wamezungumzia visa na mikasa lukuki ambavyo wamewahi kupitia Simba Sports Club. Ni visa vya kusisimua kweli kweli ambavyo hujawahi kuvisikia wala kuviona popote. Chini ya Vodacom kupitia Simba Mastori utakwenda kupata visa, mikasa, hadithi za kuvutia, hadithi za kujifunza na hadithi za kupendeza kweli kweli za Simba Sports Club. Na tumeamua kushirikiana na Vodacom kwa sababu wao wanafikia watu wengi zaidi. Hivyo maana yake ni kwamba kupitia mgongo wao na sisi itakuwa rahisi kufika mbali zaidi. Wana wateja milioni 21. Kati ya hao milioni 21, wateja milioni 20.8 ni wateja wa Simba Sports Club. Tafsiri yake ni kwamba tutakwenda kuwafikia wateja wa Vodacom milioni 20.8. Wale pointi mbili, maji maji, Lipuli wenyewe wanaweza vile vile wakajiunga na huduma hii kwa ajili ya kufurahia mambo mazuri ya Simba Sports Club. Lakini hii sio huduma ya mapambo. Hii ni huduma ambayo mashabiki wa Simba wanapaswa kuishi kwa vitendo ili lengo ambalo limekusudiwa la Simba Sports Club kujipatia mapato yake liweze kufanikiwa. Maana yake ni kwamba kuanzia sasa wana Simba tunapaswa kuishi kwenye Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mwenyekiti wa klabu ya Simba, baba yangu Murtaza Ali Mangungu.
Asante sana, nakushukuru sana, lakini umetumia jina ambalo sikutegemea kama ungetumia. Umesema mimi baba yako wakati wewe unajua ni Makonde. Mheshimiwa Waziri, sahibu yangu Dr. Damas, maana wewe mwenyewe unapenda kuweka D Ndumbaro, labda mimi nifafanue tu, ile ni Daniel Ndumbaro. Kwa hiyo watu wengi ambao hawajui ile maana ya D nukta ni Daniel. Katibu wetu mkuu wa Baraza la Michezo Bi Neema Msitha, kaimu mtendaji mkuu Bi Grace Chambua, lakini ameninong'oneza pale, Chambua ile ni ya jina, usifikirie kwamba mama yake ana ring kwenye kidole chake. Vijana msichangamke sana. Wajumbe wa bodi wote mliokuwepo, nadhani kwa reference nzuri ingewezekana mngesimama, maana wanachukua hivi vyombo vina muonekane mliopo pale. Namuona CPA Isa Masud, Dr. Muba, yuko Dr. Kita, yuko Mheshimiwa Shangazi, yuko dada yangu Biasha, lakini wadau muhimu tunaye ndugu yetu Dr. Luhago yupo, lakini pia bwana anayepiga picha ananizuia nisione wengine, lakini niseme tu kwamba mmewakilishwa, lakini wanachama, wapenzi, washabiki wa Simba wote waliokuwepo hapa na wale ambao wanatutizama kupitia kwenye vyombo vya habari, ndugu zetu wanahabari ambao mmeweza kuwakilisha hapa, lakini niseme tu kwamba tunathamini sana udhamini wenu pamoja na Mlionao, nadhani kama nimemuona mdhamini mwenzetu mwingine Sunderland yupo. Basi umerudi bwana, watu wanasubiri kuona vitu vizuri katika msimu huu. Na niseme tu kwamba tunajipanga. Mheshimiwa Waziri, umekubali kuja kushirikiana na sisi katika jioni ya leo, tunafarijika sana, lakini mbele yako naomba upokelee shukrani zetu kwa serikali, na shukrani hizi zitizame vizuri wenzetu wa Vodacom ambao wamekubali kushirikiana na sisi kwenye kudhamini timu, lakini kwenye kukuza michezo. Udhamini wao unaelekea zaidi kwenye eneo la youth program, kama alivyosema CEO kwamba wanatoa karibu shilingi milioni 300 na zaidi, lakini pesa hizi zinaweza zikaongezeka, itategemea na nguvu ambayo wanachama wapenzi washabiki wa Simba ambao wataiunga mkono kampuni ya Vodacom kupitia product hizi ambazo tumesema. Lile ambalo mkurugenzi wa Vodacom amelisema, vilabu vingine waje, watakuja wao, kazi yao kuiga. Vingi ambavyo tumevianzisha wameiga, na sisi hatuoni kwamba ni jambo baya. Wacha waendelee kuiga, lakini tunachotaka sisi ni maendeleo. Tuna mengi ambayo nilitamani kuyasema, yametangulia kusema, lakini si vizuri kuyarejea. Niseme tu kwamba tutatoa ushirikiano wa kutosha. Wanachama na washabiki wa Simba siku zote wamekuwa mbele katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na uongozi katika kuleta maendeleo, lakini pia ni watu ambao wanauelewa mpana katika ukuaji na ukuzaji wa michezo. Mwisho kabisa, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali kuja kushirikiana nasi, na ahadi yetu kwako, tunajua zimetajwa timu nyingi hapa. Zamani ulikuwa mwanachama wa Simba, sasa hivi najua bado uko na maji maji. Tunatoa wito kwako na wanachama wote wa Simba tuendelee kutunza na kuilinda brandi yetu. Hili litatusaidia kwenye kukuza na kuongeza wigo wa udhamini, lakini wigo na udhamini ndio utatusaidia pia kuweza kukuza. Tunaona kama wametambulishwa wachezaji hapa na wengine tutaendelea kuwatambulisha. Tunajipanga upya kwa ajili ya kuanza tena msimu na mashindano yajayo tukiwa na nguvu, na tunaamini tutafanya vizuri zaidi ya huko awali. Kwa kumalizia, nikukaribishe uje kushirikiana na sisi. Sasa sina hakika kama atakuja katibu mkuu wa BMT kwanza alafu akukaribishe, lakini nizingatie tu protocol iliyokuwepo na kukaribisha sana.
Mkurugenzi wa masoko na biashara ambaye leo anamwakilisha mkurugenzi mtendaji wa Vodacom, Bwana Imani Kajura, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Natambua uwepo wa wakurugenzi wa bodi ya Simba. Namuona Mheshimiwa Rashid Shangazi, mbunge wa Mlalo na katibu wa wabunge katika Bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Namuona Daktari Seif Muba, namuona CPA Isa Masud, namuona Kita Hussein pamoja na dada yangu Asha Baraka. Tunawashukuruni sana kwa kuwepo katika shughuli hii ya leo. Wapenzi na wanachama wa Simba, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Simba! Simba! I want the new players to say that. This is for new players only. Simba! Simba! Thank you. Nichukue fursa hii kushukuru sana uongozi wa Simba Sports Club kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Wapo wengi ambao wanaweza na pengine walistahili kufanya shughuli hii, lakini kwa namna pekee na kwa upendeleo wa hali ya juu mmenipa mimi heshima hiyo, na washukuruni sana.
Wakati nimeambiwa kwamba natakiwa kuja kuongea, Bi Neema Msitha alininong'oneza akasema, Mheshimiwa Waziri, najua unaenda kuongea pale, naomba kaongee kama waziri na sio kama mwanachama wa Simba. Lakini niseme Neema, ni ngumu sana kunitenganisha mimi na Simba, kwa sababu ndio klabu niliyochagua kuipenda. Huu waziri utaisha, lakini mimi nitabakia kuwa Simba. Tumekutanika leo mahususi kabisa kwa ajili ya uzinduzi wa bidhaa za Simba na Vodacom. Kama ilivyo kawaida, mara zote Simba amekuwa mbunifu wa kubuni mambo mbalimbali katika kuendeleza klabu. Katika historia, timu ya kwanza kufika fainali ya mashindano ya Afrika Tanzania ilikuwa ni Simba. Lakini pia kucheza Champions League group quarter final alianza Simba. Na alisema hili ili na wengine waone wivu. Wakiona wivu nao waige mafanikio ya Simba waweze kufikia kuwa timu ya sita kwa ubora barani Afrika au zaidi ya hapo. Sasa mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nafurahi kuziona timu zikiwa kwenye nafasi za juu kabisa barani Afrika. Yaani zile nafasi ambazo ninaweza nikazihesabu kwa vidole vya mikono yangu. Ikizidi vidole unanipa kazi ngumu sana sasa kuhesabu. Ubunifu huu wa Simba na Vodacom ni jambo sio tu la kuiga, lakini pia la kupongezwa.
Katibu Mtendaji wa BMT Neema Msitha, Kaimu Mkurugenzi Mkuu wa Vodacom Grace Chambua, viongozi wa Vodacom, viongozi wa Simba, wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba mlioko hapa na mlioko majumbani na Afrika nzima, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Awali ya yote, napenda kuwashukuru sana kwa zawadi kubwa mliotupa ya wakati wenu na kufika kwenye tukio hili muhimu sana kwa maendeleo ya klabu yetu ya Simba. Kwa namna ya kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye tukio hili kubwa lenye lengo la kujenga msingi imara ya mapato kwa klabu yetu, ikiwa na lengo la kutujengea uwezo wa kutekeleza dira yetu ya kuwa klabu bora barani Afrika. Tukiwa tunalenga kuwa klabu bora barani Afrika, ni vizuri kutambua kuwa rasilimali fedha ni nguzo muhimu. Tukitaka kuzipiku timu kama Al Ahly yenye transfer market thamani yake ikiwa ni bilioni 92.5, ni lazima tukuze mapato yetu. Klabu ya Simba imeendelea kubuni na kuanzisha huduma mbalimbali kwa ajili ya kuboresha mapato na pia kuwapa mashabiki wetu faida na kuwa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba popote walipo wanaohitaji kupata faida zaidi kwa ushabiki wao na wanachama wao. Tumekuwa na ukuaji wa kuridhisha wa mapato, kwani mwaka 2023 jumla ya mapato yalikuwa bilioni 19.5. Tunapozungumzia mwaka 2023, Simba inatumia financial year kama ya serikali. Kuona sisi leo ni tarehe 3 baada ya mwaka mpya wa kifedha, na tukilinganisha na mwaka 2022 ambapo mapato yetu yalikuwa 22/23 ambayo yalikuwa bilioni 13. Kwa unaweza kuona kulikuwa kuna growth kubwa sana katika kipindi cha mwaka mmoja. Kidogo kidogo tunaendelea kukuza mapato ya klabu yetu tukielekea kwenye safari ambayo itatimizwa na sisi kuwa kinara wa soka barani Afrika. Hatuko mbali, tukiwa klabu ya 6 kwa ubora barani Afrika kwa rank zilizowekwa wiki moja iliyopita. Safari bado inaendelea. Kwa dhati kabisa napenda kuwashukuru sana kampuni ya Vodacom kwa kushirikiana nasi kwenye uanzishaji wa bidhaa hii.
Hii ilikuwa ni safari ya ushirikiano ilianza mwaka 2023. Nilienda ofisi za Vodacom kwenye ofisi ya M-Pesa mara ya kwanza kueleza nia yetu ya kuanzisha huduma hii. Nashukuru kwamba leo sisi sote tuko hapa kuhitimisha dira na ndoto yetu ya ushirikiano wa brandi hizi kubwa sana barani Afrika, Simba na Vodacom. Na tunafanana kwa vingi sana. Vodacom wana wateja milioni 22. Simba ina zaidi ya mashabiki milioni 20. Sisi ni partners wa kweli. Pili, sisi wote ni wekundu. Kuna wekundu wa Msimbazi na wekundu wa Morocco. Hii ni partnership ya nguvu kabisa. Lakini nishukuru sana Vodacom kupitia Premier Mobile kwa udhamini wa timu zetu za vijana unaofikia milioni 300. Na nieleze wazi kwamba Simba inawekeza sana kwenye maendeleo ya soka ya vijana, hivyo ushirikiano huu na udhamini huu utaongeza sana chachu ya timu yetu za vijana. Lakini jingine la pili ambalo nieleze wazi, ambalo nadhani Grace Chambua, kaimu mkurugenzi mtendaji, yeye alikuwa muungwana kutokulisema, ni kwamba Vodacom hizi bando hazitakuja bure kwetu sisi Simba Mastori pamoja na Simba Bando. Vodacom wametoa sehemu ya mapato haya kwa ajili ya mapato ya klabu ya Simba. Kwa hiyo mlioko majumbani, mlioko hapa, wote tupige makofi mengi sana, kwa sababu sisi kama mashabiki na wapenzi wa Simba tumekuwa tukitaka timu bora sana. Tumekuwa tukitaja majina ya wachezaji bora sana waje, lakini kimsingi mtaji mkubwa wa klabu kama ya Simba ni mashabiki na wanachama wake. Na tunavyobuni bidhaa kama hizi, ni wajibu wetu sisi kama mashabiki na wanachama kutumia bidhaa hizi. Kimsingi kila upande una wajibu. Mashabiki huwa wanatutaka sisi kama viongozi wa klabu hizi tutimize wajibu wetu kwa kutenda inavyopaswa, kwa kujituma, kwa kubuni na kufanya kila aina ya mbinu kuweza kufanya vilabu yetu viendelee. Na nyinyi mashabiki mna wajibu wa dhati kabisa wa kutumia bidhaa za klabu yenu na kuisaidia klabu yenu kukuza mapato yake.